Nyinyi waelewa katika familia yenu.
Eh, yeah.
Tumekuwa na visa vingi sana, sijui askari amemuua mke wake, sijui ameua mpenzi wake, sijui ameua watoto, sijui amejiua, ameua mwenzake, na haya yote they trickle down to stress.
Mm. Mm. Yeah, ni kweli.
Let's talk about that stress within the police force.
Well, Celestine, wale ambao wanijui, mi naitwa Dr. Kasoba. Dr.
Dr. Kasoba.
Kasoba, hilo ni jina nimepewa na wananchi. Lakini jina langu hasa la mzazi ni Moses Nyaga KIMENCHU. Nikakuja nikapata kazi ya askari, nikaitwa Moses Nyaga KIMENCHU HSC. HSC ni Head of State Commendation ambaye ni zawadi unapewa na rais baada ya kufanyia wananchi kazi poa.
Wow.
Na pia nikasoma zaidi, nikakuwa mediator of High Court, ama mediator mahali iko kisanga, ukipata watu wanapigana unakaa katikati yao.
Amen.
Kama iko mashamba inaleta shinda, unaleta amani.
Unaleta amani.
Familia ambazo ziko na shinda unaleta amani. Therefore I'm a peace ambassador. Na pia mimi ni mshauri ama psychologist katika kitengo cha Kenya Police Service, na mimi niko pale Police Headquarters ya Vigilance. Na kwa sababu ya kupata nafasi hii ninashukuru kwa sababu ya mkubwa wangu ambaye ni director Dr.
Yes.
Vincent Makoha AIG. Ni rafiki yangu, ni mzee and is a mentor.
Amen.
Ndiye amefanya nikawa hapa leo, na pia kwa jumla kwa askari wote, na pia kwa jumla Deputy Inspector General ambaye anatuongoza, anafanya tufanye kazi, na tunafanya kazi kwa niaba ya Kenya Police Service ndiposa tupate amani katika Kenya yetu.
Wow.
Kwa masara ya kama hilo swala letu, stress.
Amen.
Stress ni swala nyeti sana. Stress si jina geni kwa watu wote, hata kwa wanafunzi, kwa vijana, kwa wavulana, kwa wasichana, hata kwa watoto.
Kweli.
Utasikia mtoto akisema mimi niko na stress.
Kweli.
Hili sio jina ambalo ni kidogo. Na watu chukulia stress ni kitu mbaya. Hapana. Kuwa na stress is a normal to be a stressful person. I remember even wakati dunia ilikuwa inaumbwa in Genesis chapter 1 verse 1 inasema, in the beginning God created heaven and heaven.
Yes.
So and he found the earth was over or was overless, that it was formless.
Yes. Yes.
Yani kitu ambacho hakina form ni kuwa wewe ueleweki. Ukionekana hivi hujulikani wewe ni nani. So he decided to make all things that we see. Tunaona dunia, tunaona mwangaza, tunaona giza, tunaona maji, hizo vitu yote na vinanda mpya. So in a way mi nikiwa nasoma mambo ya psychology kule Belgium, kuna kitu moja niliona ya kwamba huwa tunasoma somo la filosofia, which is philosophy, whereby it says the age of a man is only 20 years.
Yes.
Lakini hii miaka kutoka 21 mpaka 60 years ni miaka ingine ambao binadamu alijitafutia.
Aha.
Sasa that is philosophy. But when we come kwa Biblia, ukisoma katika kitabu cha Deuteronomy 29:29,
Yes.
kuna yale mambo ambayo imefichwa, na yale ambayo imefichwa ni ya Mungu. Ile ambayo imefichuliwa ni yetu sisi. That is Deuteronomy 29:29. Deuteronomy kwa Kiswahili ni Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati.
Very good. Kumbukumbu la Torati. So inaongea kuhusu mambo mengi sana, na wale ambao walikuwa wanaandika hiki kitabu, the Bible, they had a lot of stress. Na wengine ni watu walikufa, na hawakufa kwa uzuri. Mtu kama huyu alikuwa anajenga sanaa, inaitwa nini hii safina, alikuwa na stress nyingi sana.
Safina.
So alianza kuuliza Mungu, nitatoa hii vitu yote umenipea wapi?
Ni kweli.
Lakini ideology ile ya kujenga ile safina, Mungu mwenyewe alikuwa anajua, ninajua utapata hizi vitu.
True.
But the man had a stress.
Yes.
Shetani alikuwa na stress ya kuongoza kule mbinguni. Wakati Mungu alisema let us create a human being in our own image.
Image.
So shetani akawa na stress, mbona mimi sihusishwi? Lakini kwake stress yake haikuwa mbaya, ilikuwa nataka kuwe kiongozi. Lakini uongozi pia kuna limit. Ndio akatolewa huko mbinguni wakapigana, sababu Mungu ni wa political. Akasema hapana, hakuna shinda, si ni choice umemake, wacha nikuteremshe ukashindana na huyo binadamu unataka. Ndio unaona sasa mwanzo wa stress wa binadamu ambao ni negative ukaanza. Tuko pamoja? I think unapata hiyo historia.
Kabisa. Yes.
So wakati binadamu alipata ile stress, the now negative, sio positive. Kwa sababu alipotengenezwa aliambiwa enda kwa hii shamba, the Garden of Eden, kula chochote kile kiko pale, lakini mti fulani usikule. And I think even the snake and stress. Kwa sababu alijiuliza hivi, hii mti ambayo tunaambiwa tusikule ni gani? So hii mambo yote ikakuja, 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 ikafika binadamu. Ikawa mpaka Yesu akuje. Na bado kulikuwa na askari.
Ukweli.
Kulikuwa na askari, Farao alikuwa na askari wale walikuwa wananyorosha watu kule kulima mashamba.
Kweli.
Watu wanalima shamba, watu wametoka mbali kama ng'ombe.
Ni kweli.
Wanawekewa hiyo hook, nira na plow hiyo njembe, ingia shamba.
Nira.
Na uingii hivi hivi unagongwa na upigwi na watu hivi. Kulikuwa na askari. Kumbuka mtu kama Joseph alishikwa ni askari akawekwa jela.
Kweli.
So askari, mambo ya askari ikakuja, Yesu akakuja, akalindwa mpaka na askari pale kwa jeneza. Lakini Mungu naye ni wa maajabu. Alileta kitu kama usingizi. Kwa hivyo hata zamani watu walikuwa wanalala, hata Adamu na Eve walikuwa wanalala. Askari wakalala kazini. Yesu akaamuka na akatufanyia kazi ile. So walipoamuka wakajiuliza sasa what will go on? Walikuwa na stress.
Ni kweli.
Now stress yao walikuwa wanaona kitu ya kwanza kazi imeenda. Unaona?
Ni kweli.
The negative stress. Sasa hii kazi tutatoa wapi? Lakini hatujui kama hii kazi ni Mungu alitupea. You see? No.
Yeah.
So hapo ndio changes zilianza. Mambo mengi ikakuja wakati Yesu alikuja. Na after that wakati walidanganywa tu na wakapewa pesa kidogo. Na ile pesa walipewa bado ile ilikuwa corruption. Imagine. Kumbe hata corruption ilianza leo, ilianza kitambo.
Ilianza kitambo.
Nao askari ni nani? Wakapata. Walipopata wakaongea vile vile tu waliambiwa waseme. Lakini kumbuka Yesu alikuwa amelindwa na askari pale kwa jeneza. Lakini bado Mungu alifanya kazi yake, akafungua jeneza na akashinda kifo. Kwa hivyo stress inafanya hata watu wengi sana wanakufa. Nikirejelea sasa kwa mada yetu kama askari.
Yes, kama askari.
Askari ni watu wa maana sana katika dunia hii.
True.
Askari ni mtu wa ajabu. Imagine tunaweza kuwa tuko na askari mmoja, watu ni 5,000. Lakini akiwa pale atakaa high table.
Ni kweli.
Na kukue kuna watu pale kali kali, lakini hawatakaa high table.
Ni kweli.
Sasa ile stress kumanage, akionekana watu wengi sana watataka aongee. Na anaweza pewa wisdom. In Kenya, kutrain askari, I think it is more than 2 million kutrain a police officer.
Very expensive.
It is very expensive.
Hii 2 million ni pa.
Per an individual.
Okay.
Huyu askari asome siku ile ya kwanza recruitment, unakumbuka kurecruit? Hiyo planning. Unajua usione tu askari amepelekwa kwa uwanja ama amekuja. Ile kukaa chini na kupanga minute. Makaratasi ile inatengenezwa. Kompyuta ile iko pale inafindiwa. Wakati unaona mwangaza inawaka, that is money. Unaona?
Yes.
Haya, afike sasa physical part of it. Siku ya kupeleka huyu mtu kikosi, ametumia mafuta, serikali imetumia mafuta. Amepelekwa kwa kambi.
Kwa kambi.
Not kwa kambi, kwa college.
Kwa. Aha.
Amefika college. Ameanza kusoma. Bura bura mambo mengi, bura bura.
Ameingia pale ameanza kusema squad 1, eh? Drill.
Yes.
Ndio unaona wana march, kila mtu anataka kuona vile wana march. Kupiga saruti. Anasomeshwa, anasomeshwa kukula, anasomeshwa mpaka kukula. Eh?
Okay.
Anasomeshwa mpaka kuvaa. Mavazi hizi nguo unaona watu hawajui kuvaa. Enda ukae na askari uone vile anavaa. Na hata vaa dakika 5, dakika 2 amevaa na amemaliza. Unaona? Kujijenga kimawazo, kuandika noti, makaratasi ni pesa nyingi inatumika pale. Sasa huyu askari, kumbuka, kwa ajili ya askari ninaweza kuenda kwa uwanja nikiwa nimevaa slippers ambao kala ni tofauti. Tuko pamoja? Kwenda kwa uwanja kwa ajili ya askari haitaki nikuwe nimevaa suti. Hapana. Kwenda kuajiriwa askari Celestine haitaki ati niende kwa uwanja nimebeba sijui vitu nyingi. No. Naweza hata kusikia kuna recruitment nikiwa kwa shamba. Na nitoka kwa shamba tu nikiwa na matope. Na niende kwa uwanja niseme mimi nimekuja recruitment. This is a police officer ambaye ameenda, huyu ni raia ameenda kutafuta kazi ya askari. Kwa hivyo stress inaanza pale in the beginning, pale kwa kuajiri. Tuko pamoja? Lakini wananchi pengine wanaweza kosa kujua. Na hii process yote mwananchi ndiye ana facilitate. Ndiye anafanya huyu mtu aajiriwe kazi. Raia wewe unanisikiza, wewe ndiye unanilipa mshahara. Nguo ile unaona nimevaa ni yako. Kirauni yote. Mimi ni mfanyikazi wako. Mimi ni mendi wako. Mimi ni watchman wako. Wewe ndiye umenipea hii kazi nikufanyie kazi. Tuko pamoja? Kwa hivyo pale pale mwanzo wakati unaniajiri umenionyesha mshahara wangu ni huu.
Tuko pamoja.
Unaona? Wewe tu member of public. So wakati tu ninaanza kazi nilianza, lakini mimi mwenye naajiriwa sijui.
Ukijua mshahara, unajua mshahara wako ni huu.
Hata unajuanga mshahara. Mshahara wangu ni huu. Lakini kuna mambo ambayo sitajua. Tuko pamoja? Wakati unaingia kwa system ndio unaelewa sasa vile kunakaa. Ndio unajua ground. Tuko pamoja Celestine?
Kabisa.
So pale recruitment unaona askari akirecruitiwa anatoa hata shati. Anabaki mwili kavu. Anaonekana mwili vile inakaa nini nini. Hata kama uko na masomo, hata kama uko na PhD, ukienda recruitment ya askari mpaka hiyo process iendelee. Then kutoka pale unaenda medical, unakimbia hujawahi kimbia. Eh? Unafanya jogging jogging pale kwa uwanja, stress inaanza.
Kweli.
Then from there ndio sasa mnafanyiwa exercise, mnakuwa recruited, mlikuwa watu 20, wanachukuliwa watu 5. Yes, mnangoja sasa kuenda course. Wakati wa kuenda course, kiatu ni mrefu, buti. Hujui kutembea na buti. Haya. Kutembea iko style. Unaenda unaingia college, unaanza training. Kulala unalalanga only 4 hours.
Okay.
Tuko pamoja?
Kabisa.
Bado ni stress. Lakini ile stress sio negative. Ni stress ya kutafuta ka?
Aya, sasa kama sisi ndio tumekuajiri, mimi Sele, mimi ndio nakulipa mshahara, si ndio?
Ni wewe.
Sasa inakuwaje kwamba mimi nimekupa nafasi ya kufanya kazi, kuna mshahara specific ambao ninakupa, alafu wewe unakosa kufanya hicho, unasema uko na stress, unaua wale ambao Mwenyezi Mungu amekujalia.
Ndio. Ya. Sasa nisikize.
Na labda sijabadilisha huo mshahara.
Ni kweli. And it is very unfortunate.
Yes.
Wakati tunaona huyu officer.
Kwa sababu ulikubali ukiingia, inakuwaje unafika hapo kesho unabadilisha?
Yes. So what happens wakati unaingia kwa ile system, ukiingia kama askari sasa umetrainiwa, ukipass out ndio sasa unakuwa a police officer. Unakaa 2 years, unakuwa under probation, unapita, then unapata certificate of appointment, ni mambo mengi na barua nyingi. Unakuwa posted to a certain station, unaanza kazi. Kitu ya kwanza nashukuru kwa sababu sasa tuko na Directorate of Counseling and Chaplaincy. Hakukuwa nayo.
Okay.
College tulikuwa tunasoma mambo ya counseling very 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 shallow. Tunasoma mambo ya stress management still very shallow. But now wakati kumeletwa that directorate, we are smelling Something, smelling nice things.
Mhm.
So huyu huyu tu member of public ametufikiria akaona ni vizuri tukuwe na directorate inaitwa Chaplaincy and Counseling and Psychosocial Support.
Mhm. Okay.
Tuko pamoja?
Mhm.
So now nikirejelea pale, ukitoka college ukienda station, pale station kuna mambo nakutananga nayo.
Mhm.
Peers, wale officer unatangamana na wao, hata raia wengine ambao si sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Then kama huyu kijana mahali, huyu officer mahali ametoka, discipline yake ilikuwa si mzuri.
Mhm. Mhm.
Unaona environment kule alitoka, wale watu wa nyumbani kuna pressure.
Yes. Mhm. Mhm.
Sasa mtoto watu amepata kazi,
Mhm.
iko pesa.
Mhm. Ukweli.
Tuko pamoja?
Mhm.
Zamani wale waskari walikuwa wanaanza kazi, walikuwa wanaanza na kazi na shilingi, kama my father alikuwa ananiambia, alikuwa analipwa shilingi 37 shillings per month.
Mhm. Mhm. Yes.
Ikakuja ikakuja kwa saa hii officer anapata mshahara mzuri.
Mhm.
So kile kinafanya wengi sana tuingie na mambo ya stress ni haya mambo.
Mhm. Peer pressure.
La kwanza ni hiyo peer pressure.
Mhm.
Peer pressure either from girlfriend, peer pressure either sababu wengi vijana wakati wanatoka college kule wako na mioto sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaenda unaangukia girlfriend, huyu mtu tabia inakaaje?
Mhm.
I was a victim on that.
Mhm. Mhm.
So unakutana na mtu manyanga anakupeleka mbio yenye unatoka Turkana huko, umekutana na mtu wa Central, mbio ile unapelekwa hata gari ya miraa ni mzuri,
Mhm. Mhm. Mhm.
unajaribu kushika mita, unapata umepangwa haraka sana, unaona.
Mhm. Mhm.
So at the end of the day, kitambo huyu officer ashike laini, amemaliza 5 years, na 5 years already umechukua loan.
Mhm. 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 Mhm.
So ya kwanza ni hiyo peers. Watu wengi sana tukitoka college hatutafutangi mentor, hatukuangi na mentor.
Mhm.
Wewe unatoka ule utaangukia ni yeye, na hujui mtu anakaaje.
Mhm. Mhm.
Peers. Number two, financial constraint.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Finances, pesa iwezi katosha hata ukipewa ngapi.
Kweli. Ni kweli.
Tuko pamoja?
Kabisa.
Yeah, pesa hata ukipewa ngapi. So financial constraint na kutokana wapi? Hiyo pressure pia ya kutoka nyumbani, pengine kama umeoa kutoka kwa wakwe, kama uko na familia kubwa, eh?
Mhm. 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 Mhm.
Mpaka sasa utafute njia ingine, mbinu ya kutafuta pesa ndio ulishe hawa watu wote.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sasa the moment utaanza kuwa na ile shida ya pesa, stress itaingia, na pengine ukuwe na mtu mwenye hauna mtu ambaye anakuelewa, mtu mwenye mmetoka naye chini, mkipanda na yeye, you grow together.
Mhm. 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 Mhm.
So utaanza kuwa na that issue ya financial constraint.
Mhm. Mhm.
Number two inaweza kuwa health issues, kitu kama mental. Eh, watu wengine wameingilia drug and substance abuse.
Mhm. Mhm.
Tuko pamoja?
Mhm.
Therefore, wakati uko na ile issue ya mental, watu wengi sana hawataelewa kama wewe uko na shida ya mental.
Mhm. Mhm.
So unapata utanyimwa bunduki, unapata huyu officer atapelekwa hospitali na wengine hawataki, kama wale wanapelekwa rehab.
Mhm. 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 Mhm.
Mtu anakataa kabisa na kabisa, huyu mtu ako na shida.
Mhm.
Hata ukimwangalia tu sura hivi inaonekana tu shida,
Mhm. Aha. Unajua umegusia.
sura tu inachora tu shida peke yake.
Ehe.
So huyu mtu ukipanga kupeleka hospitali ama rehab, anaona hapana.
Ehe. Mhm.
Na huyu mtu kabisa, wewe sasa ndio unataka kumsaidia.
Mhm. Aha.
Tuko pamoja?
Kabisa. Ehe.
Healthy, tunasemanga healthy is wealth.
Mhm. Mhm.
If you have an issue with health, hata kama ni kukohoa, officer ameingilia sigara, kifua imefungana na umetumwa Limuru, unapata na asthma, eh?
Mhm. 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 Mhm.
So na wakati ulikuwa unapata kazi, sababu nakumbuka tulianza pia, wewe ulitoka college ukakutana na watu ambao wanavuta sigara na wewe ukaanza kuvuta sigara.
Mm. Mhm. Mhm.
Sigara iko na zile chemicals kama more than 4000 inaingia pale, inaanza kukudhuru.
Mhm. Mhm.
Pia hii sigara inataka pesa.
Mhm.
Sigara moja, tuseme unavuta paketi moja, paketi iko na sigara 20.
Mhm.
Sigara moja ni shilingi 10. Hiyo ni 200 per day.
Mhm.
Sasa 200 per day in 5 years, in one month,
Mhm. Mhm.
unajua that is 6,000.
Yes.
In one year,
That's a lot.
see a lot, that is 72,000.
72. Yes.
Hebu imagine ni sigara na kitu hiyo haikusaidii mwili. Utakosa kuwa na stress aje?
Ah, yeah, ukweli kabisa. Unajua umereact.
Sasa wengi unajua na kueleza mahali stress si haitaki mambo mengi, ni vitu ambavyo tunaishi kila siku.
Eh? Eh. Amen.
Ndio ikuje sasa inaenda ikifura.
Mhm.
Ikifura.
Mhm.
Pombe. Mtu anakamata pombe ni kama kesho hakuna.
Mhm. Na sasa
Ati anatafuta kikombe, si graduation gani?
sana na msongo wa mawazo hadi ile kazi wanapoanza kuifanya wanakosa kuifanya kisawasawa. Swali lako ni lipi? Maoni yako ni yapi? 22914 na pia kwenye tovuti yetu ya Facebook Mwangaza TV. Na kabla hatujaenda kwenye mapumziko, nilikuwa nimeuliza Sergeant swali ambalo nimeulizwa hapa kwamba yeye ana rafiki alikuwa kijana mzuri sana, alafu of late ameingilia madawa ya kulevya, pombe. Akiulizwa swali anasema kwamba ni stress. Anatumwa maeneo ambayo hakutarajia anaweza tumwa. Nataka tuangazie hilo swali.
Well, pole sana kwa huyo ofisa na pole sana kwa huyo brother ambaye akona huyo rafiki ambaye ni askari.
Eh. Mhm. Mhm.
Ni watu wengi sana wanapitia mambo ya stress.
Mhm.
Sio huyo tu peke yake.
Mhm.
But nimekueleza Celestine, kuwa na stress ama kuwa na msongo wa mawazo ni kitu normal.
Mhm. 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 Ukweli.
Tulikuwa tumewachia namba 3 ambayo tumesema ni healthy.
Mhm.
Na mambo ya alcohol na drugs, hata ama kutumia madawa ya kulevya
Mhm. Mhm. Mhm.
ni one of health key.
Mhm.
Na kwamba unapata ile pia ulikutana na rafiki, hujui mambo yake yanafanyanga, then anakuambia onja kidogo.
Mhm. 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 Mhm.
Ile anakuambia onja kidogo, akuambii kutoka ni aje, unaanza pombe.
Mhm. Mhm.
Na alcohol watu wengi sana hawajui kama alcohol can also be genetic.
Mhm.
Ikiingia kwa damu,
Mhm.
kuna chemchemi ambazo ziko pale ndani hazijaguzwa, they start growing.
Mhm.
Inafika mahali mpaka mtu anakuwa addicted into alcohol and substance abuse.
Mhm. Mhm.
Na ni ugonjwa hatari sana, na ni ugonjwa yenye mtu anafutwa kazi nayo, na ni ugonjwa inaua, ni ugonjwa inaharibu familia, ni ugonjwa inatenganisha watu, marafiki, ni ugonjwa ambao inafanya mtu akuwe na stress hivyo unasikia anasema.
Mhm. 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 Mhm.
So kama huyu rafiki yangu ambaye anatumia mambo ya ulevi, kitu ya kwanza nimefurahishwa na concern yake.
Eh. Mhm.
Nitapeana namba yangu ya simu, huyu officer tuone vile tutamsaidia.
Yes. Mhm.
Kitu ya kwanza tunaweza mfanyia counseling.
Mhm.
Kama ni level ingine ambayo ako, tumpeleke hospitali.
Mhm.
Tukimpeleka hospitali apate matibabu kwanza, tujue ni kitu gani kinafanya akunywe.
Mhm. Mhm. Mhm.
What is the cause of the stress?
Mhm.
The cause of the stress pengine environmental factors, either area yenye anafanyia kazi, ama either familia, ama kukosa pesa.
Mhm. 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 Mhm.
Kukosa pesa inaweza fanya wewe ukuwe na stress kubwa sana.
Mhm.
Pesa ni kitu ya maana.
Kweli.
Na unaona officer anachukua loan hapa, tuseme 1 million.
Mhm.
Alafu hii 1 million badala au amepanga kitu fulani kama ni kununua plot ama shamba ama kusoma nayo, unaenda ati una invest kwa kukunywa, ama unaweka club ama unaweka business, na hujawahi weka business tena.
Mhm. Yes. Mhm.
So you should look for a mentor.
Mhm.
Otherwise, WHO inasema in Kenya research ile ilifanywa 16%, eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
16% people wana abuse alcohol and drugs.
Mhm. Mhm. Mhm.
Either 16% ni kiwango kiko juu sana sana.
Sana. Mhm.
Na hapa kwa jumla ya police officers wako hapo.
Mhm. Mhm.
Pia kuna statistics ambayo ilifanywa na Dr. Kimunto, Dr. Wawa, Dr. the senior psychiatrist Dr. Njenga.
Mhm.
There is a research walifanya ya kwa polisi about substance use disorder through UN, United Nations.
Mhm. Mhm. Mhm.
I and Dr. Muthondeki.
Yes.
I was part and parcel of it.
Mhm.
Na tulienda almost 7 counties.
Mhm.
And we found 80% in statistics zile 80% unapata officers wamewahi Onja pombe.
Mhm. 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 Mhm.
And this is an health hazard.
Mhm.
Alcohol hata kwa Biblia iko.
Mhm.
Ukiangalia sababu unajua Mwangaza muko kwa hiyo, it is one of the key objective as a TV station which enlightens people in biblical.
Mhm. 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 Mhm.
Tuko pamoja. Ukisoma in the Bible, Proverbs chapter 23 verses 29 to 35 inaongea about drugs and alcohol.
Mhm. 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 Mhm.
And imagine in 32 verse 32,
Mhm.
Proverbs chapter 23 verse 32 inasema usione vile pombe wakati unakunywa inateremuka kwa koo, ukisikia tu mzuri, mwishowe, sijui unaweza kutusomea.
Mhm. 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 Mwisho wake huuma kama nyoka.
Ehe. Anza.
Nianzie mstari wa 31. Usiitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, litiapo bilauri rangi yake ishukapo taratibu.
Ehe. Ndio. Yeah, ehe.
Mwisho wake huuma kama nyoka, mwisho wake huchoma kama fira.
Ehe. Ehe. Very good.
Mhm.
Hii ni kitu kizuri chenye kinachoma kama nyoka. So huwa najaribu kueleza watu.
Mhm. Mhm. Nilikuwa nachekelea ule mstari unaofuata kwamba macho yako yataona mambo mageni na moyo wako utatoa yaliyopotoka.
Ehe. So na watu hawajui mambo.
Mhm.
Na hii mambo iko kwa Bible na yote sasa, sababu watu wamekosa information.
Sasa ukweli. Mhm. Mhm. Sasa kuna swali hapa ambalo naomba
It is also one of cause of stress. Watu hawana mambo.
exactly. Kuna swali hapa ambalo nataka uweze kulishikanisha na your response. Anasema kwamba okay, huyu ni Moses. Moses anasema kwamba naomba tu Seleu niulizie Sergeant. Kwa nini unasimamishwa na askari anakuambia kwamba umekunywa pombe na yeye mwenyewe ukimwangalia anakuwa mlevi? Je, kuna vituo vya kushauri hawa jamaa kule wanakofanya kazi?
Ndio.
So you can imagine ukinisimamisha unaniambia oh, na wewe mwenyewe uko
Au yuko sober.
Yuko sober.
Imagine.
Yes.
Daktari, wacha kuangalia tu askari.
Mhm. Mhm.
Daktari atakuandikia na sign na akuambie hivi.
Mhm. Mhm. Usikunywe pombe.
Hata si pombe.
Mhm.
Stop smoking.
Mhm.
The next minute unakutana na ule daktari akiwa ameshika nini?
Mhm. Sigara.
Sigara.
Mhm.
Anaivuta.
Mhm. So nyinyi mna vituo katika maeneo yenu?
Tuko na vituo.
Okay.
Every county tuko na counselor.
Okay. Mhm.
Every county.
Mhm.
Na huyu sio counselor wa polisi peke yake.
Okay.
Hata ingawaye hata hawatoshi sana, but some counties bado, but every county so far so good.
Mhm. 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 Mhm.
If I'm not sure, kuna counselor.
Okay.
Na counselor mshauri ambaye anashauri askari, na pia kuna chaplain.
Mhm. Mhm.
Chaplain ni kuombea askari wale ambao pengine wamedhoofika, wale wako down sana, wanaombewa, kanisa ziko pale wanaomba.
Okay. Mhm. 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 Na askari wanapokuja kwa huu ushauri wanatumia hela zao ama iko sote, iko catered?
But still ndio it is catered for.
Okay. Mhm.
It is catered for.
Okay.
NHIF imechukulia haya majukumu yote.
Okay. Okay.
Hata kama ni rehabilitation, askari enda rehab utibiwe na pesa ya NHIF, au ulipishwi kitu ingine, upate matibabu ama hospitali hapa Chiromo, kuna wengine wanakuja Chiromo, officer, a police officer, unatibiwa unakuwa sober.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm. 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 Mhm.
Ukiwa sober rudi job, ukiwa sober utachapa kazi bila wasiwasi wowote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Now pia wale askari ambao wako pale kama counselors ama washauri, hawako pale sababu ya askari peke yake, familia za askari na hata raia.
Mhm. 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 Mhm.
Ukitaka huduma enda pale kwa askari. Murang'a niliwacha kama nimejenga counseling office.
Mhm.
Nyeri kuko nayo, Nairobi kuko nayo.
Mhm. Mhm.
Ukienda hata Tharaka Nithi utapata counseling office.
Mhm. Mhm.
Ukienda Mukothima mahali mimi natoka, tunafungua counseling office there.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hata yangu nataka nifungue pale, niwe nasaidia wananchi free.
Amen. Mhm.
Wanakuja pale na waeleze kukaa sober ni kufanya nini. Kukaa sober si mpaka ukue ati kukula pombe, hapana.
Mhm. Mhm.
No, mawazo, msongo wa mawazo. Kuna watu wengi sana wamefiwa.
Mhm.
Hebu imagine mwanaume bibi yake amekufa.
True.
Celestine, Mume akibaki peke yake kwa mboma na hana mke, hiyo familia inataka a lot of counseling, sababu anakuanga na stress, anashindwa sufuri itoshwaje, pengine mtoto ni miezi 2,
Mhm. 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 Mhm.
miaka 2, anashindwa vile atapika githeri itapikwa aje, chumvi ajui mahali inawekangwa, then anaanza square one.
Mhm. Ni kweli. Mhm.
Huyo mwanaume anakuwa. So ni vizuri sasa watu kama hao wako na a lot of stress. No, nikirejelea pale pale kwa stress,
Mhm. Mhm.
health inachangia sana watu wengi sana kuwa na stress. Untimely death inaweza leta stress. Mambo ya alcoholism, watu kukunywa, inaweza changia stress. Tuko pamoja? Na wakati unaenda pale kutoa loko ama kukunywa saindi, unajipata na ule mtu wa kutoa loko, unajipata tena umeongeza stress.
Mhm. Mhm.
Na mtu wa kutoa loko ako kwa Bible.
Mhm.
Huyo mtu unasikianga wacha niende nikatoa loko.
Mhm. Mhm.
Ako kwa kitabu cha Isaia.
Mhm.
Huyu mtu unaona anaamuka asubuhi sana kwenda kutafuta mminyo.
Mhm.
Ako kwa kitabu cha Isaia chapter 2.
Mhm.
Anza mstari wa 10 mpaka 13 utampata pale.
Ingia ndani ya jabali ukajificha mavumbini mbele za utisho wa Bwana, mbele za utukufu wa enzi yake. Macho ya mwanadamu yaliyoinuka yatashushwa chini na kiburi cha mwanadamu kitainamishwa.
Sorry, Isaiah chapter 5.
Chapter 5.
Isaiah chapter 5.
All right, let me see.
Yeah, 10.
Chapter 5.
Isaiah 10, 11 to 12.
Chapter 5.
Yes.
11 to.
11 to 13 hapo. Ona ile utasoma hapo.
Ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo, na wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao.
Ndio. Hiyo Celestine inaanza aje? Hebu anza tena.
Wanaamka asubuhi.
Vile inaanza.
Ole wao.
Ole wao kwa Kizungu inasema woe unto them.
Woe unto them. Yes.
Is it a good word?
No.
It is not. So ukisikia tu mahali inasema ole wao, it means already hapo mahali unaelekea si pazuri.
Si pazuri, ukweli.
Kwa hivyo kuna consequences, kuna choice umemake, na ile choice umemake it has consequences. Na upande wa drugs ndizo nyingi sana zinaleta stress, sababu ukitumia ulevi pia familia utazingatia, utatumia pesa vibaya.
Ukweli.
Hebu soma verse 12.
Aha, verse 12.
That is Isaiah chapter 5 verse 12.
Na kinubi na zeze na matari na firimbi na mvinyo zote ziko katika karamu zao, lakini hawaiangalii kazi ya Bwana wala kuyafikiri matendo ya mikono yake.
That is. So if you think about yourself, Celestine, ujiangalie hivi, unaona hii mkono inafanya hivi ni kwa nini? Si mvinyo, ni fundi, ni chakula ile ambayo Mungu amekupea, ni damu ile Mungu amekupea.
True.
Kuna uwezo fulani Mungu amekupa, lakini ukikosa kuangalia haya mambo yote hautakosa stress, na zile stress utapata zitakuwa negative stress.
Amen.
So ni mambo mengi sana ambayo inaleta. Tuseme kuna watu wanapika chang'aa, bado wako kwa hii Bible.
Ukweli.
Ukisoma kitabu cha Habakuku
True.
unajua hii mambo yenye naongea Celestine, iko kwa Bible.
Yote yako kwa Biblia.
Ukisoma kitabu cha Habakuku chapter 2, I think it's chapter 2 verses 15 to 16.
Au nataka nisome?
Yeah.
Okay, acha nitafute tu.
Wale ambao wanapika chang'aa, wanapea watoto vijana wanakaa vibaya.
Habakuku chapter?
Chapter 2 verses 14 to 16.
Basi. Kwa maana dunia itajazwa maarifa ya utukufu wa Bwana kama maji yaifunikavyo bahari. Na ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kuutazama uchi wao. Umejaa aibu badala ya utukufu.
So mimi sitataka kuingia huko kwa sababu there are so many verses.
True.
Sio mimi niliandika.
Ukweli.
I just met them. But huwa napenda knowledge. Huwa napenda kupea watu information. Ndio wakati mtu anafanya majukumu yake, Afanye akijua ni kitu gani Moses amemwambia ama Dr.
Kweli.
Kasova amesema. So mambo ya stress watu utafuta wengi sana. Unaweza tafuta stress na njia nyingi sana. Wengi pia unaweza pata kuna another cause of stress. Inaweza kuwa ni mambo na family breakup. Familia imevunjika, Celestine, watoto wamekufa, civil war, vita imetokea kati ya mpaka kama vile kuko pale Isiolo na Meru.
Yes. Yes.
Ningelipenda kuambia Wameru wenzangu hata saa hii, tafadhali vita si mzuri. Suluhisheni kwa amani. Ng'ombe iwezi kaleta amani kwako.
Kweli.
Kuingia kwa shamba ya mtu haiwezi kaleta amani.
Kweli.
Tukae kama majirani. Ulikuja bila kitu na utarudi bila kitu. Wacha kuua mwenzako tafadhali. Why, don't kill, don't please. Wacha kuuana. Unakuta askari unanyonga wa familia, unaoa watoto wadogo. Sasa wamekufanyia nini? Askari ni wengi sana wanakufa sababu ya stress. Wale wanajua kupitia kujinyonga.
Ukweli.
Mtu anajipiga risasi, mtu anajipiga risasi na anapiga familia, mtu anajipiga risasi mpaka anapiga raia.
Yes.
Kama hii kisanga ilikuwa hapa Kabete.
Yes.
Unaona? Tafadhali ningelipenda kuambia wale wazazi ambao wako na maybe an officer ambaye mumeona tu kuna indication ama kuna sign, umeona huyu mtu amechange language ile anatoa, utajua na language vile anaongea, anaongea mambo chafu, ama saa ingine kama alalangi, unaona analala sana, kukula kwake kumechange, kutembea kwake kumechange, marafiki wake amechange, amewacha marafiki ambao tunaweza sema ni wazuri, ameanza kuungana na grupu yenye uelewi.
Mabadiliko.
Vile alikuwa nakupigia simu siku hizi hakupigii sana. Vile alikuwa kama we ni officer ambaye in charge wake, vile alikuwa anafanya kazi yake kwa bidii, amezembea. Hizo ni signs za kuonyesha this person ako na stress. Na ukitoka kwa stress unaendanga kitu inaitwa burnout. So stress kwa kimombo wanasemanga it is a prolonged strain in the brain. Na kuna three types of stress ambao ni kama eustress ambao ni positive, na kuna negative stress, na kuna distress stress. Ile Distress ni ile sasa a distress cause which is a negative stress.
Stress ndio gani?
Na kuna neutral stress ambayo neutral stress tuseme mtu alikuwa amepanga kuzaa watoto 5, azae mapacha 3, hiyo ni watoto 9, hautaua.